Karibu mpenzi mtazamaji kwa runinga ipendayo ya Bob TV. Ni mimi wako Yvonne Mtai. Karibu kwa habari za hivi sasa. Ikiwa video ya hivi majuzi ya Rosie ni ya kutiliwa maanani, basi maisha yake huko Lebanon hayakuwa ya heri tupu. Alifunguka kuhusu mapambano yake katika Ghuba, akifichua kwamba kuna siku angevunjika moyo na kulia. Shida zake zilitokana zaidi na upweke alipohamia nchi ya kigeni na kuacha familia yake na watoto watatu. Amon Anses anaarifia zaidi.
Kwa takriban wiki mbili, Rosie amekuwa mada ya mjadala kwenye mitandao ya kijamii kutokana na bidii yake ambayo ilimfanya apendwe na waajiri wake wa Lebanon.
لا لا علي، روح اقعد هنيك، اقعد هنيك، أنا قلت لك بسرعة. No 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 no.
You will come back.
No، رايحة روزي، bye. رايحة روزي، bye. روزي رايحة يا عمري.
تقبرني يا علي حبيبتي انت.
لا يا حبيبتي، روزي رايحة.
كله عم يبكي.
Asilimia kubwa ya wale waliotazama video za mwingiliano wake kati ya waajiri wake na watoto wao walihitimisha kuwa alikuwa mfanyikazi mwenye furaha. Wazo hilo liliimarishwa na jinsi bosi wake wa zamani ambaye alimsihi arudi Lebanon na watoto wake.
Rosie, خلص now come back يا Rosie. Book a ticket and come back and bring.
يا كيتي، يا كيتي، بس يا ماما، بس يا ماما، I'm coming, I promise.
This is Rosie يا ماما. This is Rosie.
يا ماما، يا ماما، I'm coming يا ماما.
يلا she's coming.
Please don't cry, don't cry.
Ikiwa ufunuo wake wa hivi majuzi ni jambo la kupita, Rosie hakuwa na furaha katika Ghuba kama alivyoonyesha. Katika video hiyo alifichua kwamba ilimchukua muda kuzoea mazingira mapya ya kazi maili mbali na nyumbani.
Staying in Gulf for 2 years is not easy. Living mostly hizo first months. We si rahisi.
Mojawapo ya changamoto zake kubwa ilikuwa upweke, lakini aliendelea kwa sababu macho yake yalikuwa yameelekezwa kwenye tuzo. Rosie pia aliombea yaya wengine wanaofanya kazi katika Ghuba, akiongeza kuwa mambo si rahisi huko.
Only Team Strong knows what is happening there. Unaweza kuwa uteswi but unafikanga tu mahali you miss your family. Unakuwa tu ka loneliness fulani kanakuja tu. Umepewa chakula, you've been given everything. Salary uko nayo kwa mfuko. But yet uko tu sad. That's why I was saying Maria na Katie felt that. There's a time ningekuwa tu nalia tu because I miss my sons, I miss my girl akinisumbua, "Mom, I want this, I want this, Mom, today I need to wash your legs, Mom, do I need to do this." Akiwoe, it was so horrible for me. Before nishike hivi rada, I suffered, guys. Not because mtu ananitesa, not because I'm suffering because I don't have anything. In fact, my madam was providing everything. Food iko, kila kitu iko. But ako ka loneliness. Na feel tu, umemiss kwenyu, umemiss home. Unapata tu unajikuta unalia. So ukiwa na ako katoto na unafanya tu hivi, itakuja iende tu. Ako ka feeling kaende tena urudi, nilikuja hapa kuchapa wera. Let's do this job.
Amon Anses, Bob TV.